Saseni watu wangu, mko poa? Mimi niko poa, penye uko na kusalimu, kama umeamuka, kama unalala bado, kama ni mchana. Sasa mimi hapa niko kamzima, nashukuru Mungu. Na wakaribisheni kwenye channel yangu, subscribe. Subscribe. Please subscribe to my channel. Subscribe to my channel, I'm back. Magonjwa imeshindwa, I'm back. Now, come here. I want to tell you the truth. Nilisema mimi siongeagi kitu yenye hakuna. Nilisema mimi siongeagi kitu yenye hakuna. Na nikasema mdomo yangu ni DCI tu kivyake. Mdomo yangu imejiajiri kama DCI kivyake. Yes. Come here, I want to tell you something. Come. Iko hivi. Kuna wale walikuwa nasema, Freddy alienda wapi? Freddy alikimbia Senior Dev, Freddy alikula hongo, Freddy alienda kwa Malaika Norway, Freddy amepata mke ametulia, oh Freddy. Mimi niliwaambia siwezi ongelea hiyo. Hata mkiangalia my video, nilisema mimi sijui. Nilisema tu mimi sijui. Sijui. Juu najua Senior Dev ataweka tu kitu siku moja wazi. Mungu naye ni mzuri. Kupitia Mutuse, Ibrahim huyu mwenye anatusumbua kwa studio huyu, kupitia kwake ameita Freddy. Lakini mbona Mutuse ukose namba ya rafiki yako na mnafanya kazi pamoja? Wewe hatukuoni vizuri wewe Ibrahim. Utakosaje namba ya DCI mwenzako? No, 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 no. Ati mumwona kwa faili. Wewe vile siku yenye ulikuja kwa ofisi mara ya kwanza tu hatukuamini. Na kwa vile hatukukuamini tena ukaleta maofisa wako wasaliti wakapiga Charles wetu risasi, hakuna siku tutakuamini until you prove to us you are right. Until you prove to us you came to assist Senior Dev. How will you prove to us ndio tukuelewe? For now hatuwezi kuelewa. Hatuwezi kuelewa please. Ai. For now hatuwezi kukuelewa hata kidogo. Ulikuja kwa ofisi ya Senior Dev, ungeprove umekuja kumsaidia. Ungeprove aje? Ile mission ya kwanza at least tungepata ka usaidizi mzuri. But usaidizi wako uligeuka kukakuwa machozi tu. Na machozi na misukosuko, machozi na kila kazia. Kwa sababu ya wewe Mutuse Ibrahim. Na hii kidole yangu sijui ni shida inakuanga wapi. Wewe Ibrahim, sijui kidole inakupendea nini. Wewe. Ulikuja ukasema unatafuta Njagi. Njagi amekuja, si uondoke. Si tuondoke kwa ofisi. Shida ni nini? Wachana sisi wenyewe tutapambana na missions. So my people, hiyo ilikuwa ya last year. Wacha turudi kwa leo sasa. So Freddy amekuja. So vile Freddy amekuja, ameweka kila kitu wazi. Wenye mlikuwa mnauliza maswali, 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 kila kitu sasa iko mwe. Hajakula hongo, hakutoroka Senior Dev, alikuwa anatetea kazi yake. Na mmesikia akisema. So wakati Senior Dev, ile wakati Chorea alikuwa na ile message kwa simu yake ikisema, message ilisema tu, uliona ule afisa mwenye alinifinyia chini ya kitanda. Hivyo tu. Hawakutaja mtu, hawakutaja Freddy. Wasema tu unaona ule ofisa mwenye alinifinyia chini ya kitanda. Na tukajua ni Freddy. Juu Freddy ndiye alikuwa anafinyia huyu Chorea wapi? Chini ya kitanda. So I think that communication Ndio ilikuwa inaenda kupea Freddy warning. How? Walikuwa wanapanga mikakati za kuondoa Freddy kwa hii mission. So umeona ile barua inasema aje yenye Senior Dev amesoma hapo yenye Freddy alitumiwa na huyo mkubwa wake. Alimwambia aje uachane na hiyo mission ama afutwe kazi. Awachane na mission ama afutwe nini? Kama anataka kupoteza jobu yake aendelee na mission. Na kama anajua hataki kupoteza kazi, awachane na mission. Walikuwa wanajua Freddy atafikia watu. Walikuwa wanajua Freddy atafikia watu. So Freddy amepotea kwa sababu alipewa warning na mkubwa wake. Pia amepotea kwa sababu hakutaka ambie Senior Dev. Kwa maana Senior Dev angewazawaza, angekuwa na stress. So ilibidi tu aende amenyamaza tu, akanyamaza. Zizo stories zingine zote ati alisema anafanya vitu script ni sijui ati Kevo sijui ni nani anaambia Senior Dev ati Freddy anafanya vitu za script. My people, watu wengine wako hii dunia kuharibia watu wengine majina. Na unajua Senior Dev anaulizanga tu na Senior Dev akiambiwa anaaminingi ni ukweli, afikiriangi. Mtu anakuharibia tu jina. Juu Freddy amefanya kazi, hata Senior Dev ajiulize. Freddy amefanya naye kazi, missions amefanya naye kazi, imekuwa script za ngapi? Ilikuwa kuact saa ngapi? Si ajijazie tu. Watu wako, ukifanya kitu, sio kila mtu anafurahia chenye unafanya. Watu wako wa kuharibia wengine. Hata wewe uende tu mahali mtu uende tu kwa kazi. Umeandikwa tu kazi. Unaanza tu kusikia umefutwa. Nini? Mtu amekuchimbia. Unaondolewa kwa kazi. Ya wivu tu. Sio kila mtu anakutakianga mema. Sio kila mtu anakutakia mazuri. So mimi hata hapo pa Freddy ati alisema Senior Dev anafanyanga acting. Siwezi kubali. Hiyo ni wazi tu huyo mtu anadanganyishia Freddy. Yes. Freddy is a grown up. Hawezi fanya vitu kama hizo. Freddy ana reason hata kuliko Ibrahim. Mkubwa wa DCI. Alisema ni mkubwa wa DCI. Ana reason kuliko yeye. Na uzuri wa penye nimependea Freddy amesemaje? Akienda mission, akienda hiyo mission, hatataka mtu amchagulie ati officer. No. Mwenyewe atajichagulia. That is true. Lakini huyu Ibrahim ati anataka akutume mission, alafu akupee maskari, waende wakuue. Freddy ataenda auawe msituni vile wamepiga Charles wetu risasi. Never. Freddy atatafuta tu makarau wenzake ambao ni hawezi msaliti, aende nao wapi? Msituni. Kwisha hivyo. Na tuombee tu Njagi. Hiyo kitu, hiyo microchip ikitolewa atakuja tu sawa. Tena ni madawa tu. Na umesikia akisema zinaisha 4 months. Let us hope after 4 months at least ataanza kukuja kwa senses pole pole. Saa hii hayuko sawa. Yaani hata kama mnasema enda waonyeshe mashimo saa hii zenye hao watu wanakaa saa hii. Yaani sijui ati. Ai. Yaani ni kumjaribu tu. Hayuko sawa. Hizo madawa unajua ni watu wabaya wanakudunga tu. Hawana hao, yaani hata chorea mwenyewe anakudunga tu. Si daktari. Wanakudunga tu. And I think hata watu wana daktari. Chorea ndiye anakudunganga tu hizo madawa. Wanajidunganga wenyewe haya madawa. So wanadunga tu anyhow. Kitambo hata mtu haoni mzizi, lakini yeye anadunga tu. Anadunga tu.
That's why anasikia uchungu hiyo mwili yake. But kila kitu itakuwa sawa. Njagi atakuwa sawa. Lakini hiyo microchip kama ingelitolewa ingekuwa vizuri juu kila kitu kinaonwa tu na chorea. Kila kitu yenye wanaongea, chenye wanafanya, kila kitu wanaona. Hiyo microchip kama ingetolewa in haraka ingekuwa vizuri. Juu hata huwezi enda lala kwa nyumba, watamkujia. Popote anaenda, yeyote ambaye anatembea naye wanamuona. Very difficult. Shida. So, wacha tuombe Mungu Charles wetu apone. Kama Charles angekuwa amepona, alafu tukuwe na Chalo, Freddy, Njagi akuwe amepona. Alafu na huyo mmemwitaje? Kuna huyo ofisa mwingine mwenye amelinda Charles kwa hospitali. Ameita aje jina? Kuna huyo ofisa mwenye amengoja Charles kwa hospitali. Wangekuwa hao maafisa wanne, hii game tungemaliza. Hey, tungemaliza haraka sana. Hii mission ingeisha haraka. Mungu asaidie tu. Wacha Mungu asaidie. So my people, subscribe kama bado hujasubscribe. Ninakuomba tu please, from your heart. Just from your heart. Subscribe tu. Kuna rectangle hapo. Fanya tu nge. Gonga tu nde. Na nitafurahi. Ama ni aje? Gonga hiyo kitu. Anguka nayo. Baini, stay safe.